Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia kwa nini Waislamu leo wananyanyaswa na hawana usemi. Wanazuoni wetu wakatueleza kilichopelekea Waislamu leo kunyanyaswa ni kwao kufanya faslu dini ani daula, ni kwamba kuiondosha dini na maisha yao, kuondosha dini na dola yao. Leo Waislamu tumekuwa dini yetu ni msikitini peke yake, tukitoka nje ni mengine. Hukumu za kisharia zipatikaniwe msikitini peke yake, ama nje ni hukumu za kidemokrasia ama kanuni za kuwekwa wadhi na wanadamu. Hapa tutakuwa tumefeli tukiwa ni watu kama hivyo, tutakuwa ni watu wenye mila na dasturi za kiilmani, kwa sababu ilmani ni watu ambao kwamba wamekuja kufanya faslu dini ani daula. Tutakapokuwa hali kama hii ni kwamba tutakuwa tumefeli. Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Mwenyezi Mungu atuambia mutakapokuwa ni wenye kufuata hukumu za kiwadhi za kijahilia, basi tutakuwa tumefeli, kwamba hakuna mtu ambaye kwamba ni mwenye hikma na hukmu na sharia iliyo mzuri kama Allah. Fa hukma aljahiliya tabghun waman ahsanu min Allahi hukma, ni nani mzuri wa kuwekea hukmu na kuwekea sharia kama Allah? Na hili hakuna mwenye kulizingatia illa ni wale liqaumi yuqinun. Afa ghaira dini llahi yabghun, aya nyingine tuambia mambo ambayo kwamba isiokuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu ndio mnayoyataka. Ni maana turudi katika hukmu za Allah jalla jalalu alizotuwekea, ndio tutafaulu. Angalia wasiokuwa Waislamu, ule mmoja alipokuwa yafanya kampeni yake kutafuta cheo chake akasema qad ana al-awanu liaudati dini liaudati dawla bidin, kwamba zimekurubia zama daula kuregeshwa katika dini, maisha kuregeshwa katika dini, yapelekwe na mfumuko wa dini, sio kupelekwa na mfumuko wa binadamu. Akijua ya kwamba atakapokuwa ni wenye kupelekwa na mfumuko wa binadamu hakuna kitakachokuwa ni chenye kuendelea. Na leo kula yawmin nara lidini nazilatan umma, ya ummat alhaqi la sam'un wala basar, kila siku twaona nazila za shuka katika dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu, mpaka tumefika wakati sisi Waislamu twasema ma lillahi lillahi wa ma liqaisara liqaisar, cha Mwenyezi Mungu kitakaenda kwa Mungu na kisichokuwa cha Mwenyezi Mungu na cha Kaisara cha wafalme kitakwenda kwa wafalme. Kisha kweli tutapata nguvu katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ni kwamba udhaifu wetu ni kwamba tumeivua dini katika maisha yetu. Maisha yamekuwa kando na dini ni kando, maisha yana mzunguko wake na dini mzunguko wake ni msikitini peke yake. Ni lazima tutakuwa ni wenye kudhoofika, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia fa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Mwataraji au mwatumia hukmu za kijinga, hukmu za kiwadhi, hukmu kanuni za kibinadamu, mwacha hukmu za Allah ambazo hukmu za Allah ndizo hukmu zilizo bora. Lakini hili mpaka wenye akili na wenye yaqini, liqaumi yuqinun, ndio ambao watakuwa ni wenye kulielewa. Kwa hivyo udhaifu wetu ni kwamba dini tumeiondosha katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu leo fasabba alaihim rabbuka sauta adhab inna rabbaka labil mirsad. Asada Allahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaikum wa afakum.